Uongozi wa serikali ya Rais William Ruto kupoteza wadhifa wake baada ya kubanduliwa ofisini. Usiku wa Jumanne, maseneta walipiga kura ya kumbandua Kawira Mwangaza baada ya wawakilishi wadi wa Meru kuwasilisha hoja kumtimua madarakani kwa mashtaka matatu. Haya yakijiri, mtazamaji, wakazi wa kaunti hii ya Meru wametoa hisia mseto, anavyotuarifu Samira Mohamed.
Kutimuliwa kwa Kawira Mwangaza madarakani kumeibua hisia mseto miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Meru.
Kubaliana uamuzi wa seneti. Na ile jambo lingine ningesema kwa Meru tumepitia kipindi kigumu sana, sababu huduma nyingi tumekosa. Hata kwa sasa unakuta madaktari wako kwa hospitali.
So ile ningependa kusema Kawira mama kaunti aende salama, kwa sababu kwa yale mapinganizi yalikuwa kuliko kukaa kusumbuana na watu, at least watu wapate pumzi waweze kufanyia wananchi kazi.
Jambo la kwanza kabisa nataka niwapatie MCAs hongera kwa kufanya kazi yao bila kuingiliwa, bila mwingilio wa mwanasiasa awaye yote. Jambo la pili nataka kuambia seneti yetu hongera, tumeona wanafuata sheria.
Jaribia la tano kwa jumla la tatu kufika katika bunge la seneti lilisababisha Kawira Mwangaza kupoteza wadhifa wake wa gavana wa tatu wa kaunti ya Meru. Kawira Mwangaza alikabiliwa na mashtaka matatu ambayo ni matumizi mabaya ya ofisi, ukiukaji wa katiba na utovu wa nidhamu. Maseneta 26 walipiga kura kuunga mkono shtaka la kwanza la ukiukaji mkubwa wa katiba na sheria zingine. Maseneta 14 walikosa kupiga kura huku wanne wakipiga kura kumuunga mkono. Katika shtaka la pili la utovu wa nidhamu uliokithiri, maseneta 26 walipiga kura ya kuunga mkono kushtakiwa kwake, wawili wakipinga huku wengine 14 wakikosa kupiga kura. Na katika shtaka la tatu la utumiaji mbaya wa mamlaka, maseneta 27 waliunga mkono shtaka la matumizi mabaya ya afisi, kura moja ya kumuunga mkono na 14 hawakupiga kura.
Na mtazamaji, haya.